Haikuwa wiki fupi, na hata walivyokuwa wananiambia kwamba nihakikishe kwamba napumzika kwa wiki mbili, kwangu mimi niliona kama ni adhabu ambayo mwanzoni nilikubali, lakini moyoni moyo wangu ulikuwa umekataa kabisa. Kwa nadhani Mungu naye alisikiliza sala zangu, kwa maajabu ya kipekee kabisa ameweza kuniponya ndani ya wiki moja, na leo nimeweza kuja kuungana nanyi. Na tumtukuze na kumsifu yeye. Haikuwa ajali ndogo, ilikuwa ni ajali kubwa, na kwa namna ya kipekee Mungu aliamua kutokea mkono wake na tumetoka salama. Na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Waliweza kunirejesha taya lililokuwa limesogea, limekaa vizuri, na mifupa mitatu iliyovunjika upande wa kushoto wameirekebisha, imerudi vizuri, na mfupa mmoja wa juu pembeni ya jicho kushoto ambao ulisogea kwenye cortex hapa, na wenyewe umerudi vizuri. Mkono wangu ambao ulikuwa ameweka POP wameniacha tu na strainer, lakini na wenyewe uko vizuri, vidole vinaenda. Kwa Mungu ametenda kipekee kabisa, na sasa niko tayari kuendelea na kazi. Kipekee ni washukuru sana wote ambao mliandikia message, wengi sana wenu mliandikia message, nimezipokea. Zile niliweza kujibu nimejibu, na message zaidi ya 120 naziona hapa. Kila nikipata nafasi wote nitawajibu, nitawashukuru. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana, nimefarijika kwa upendo wenu. Yaani nilikata tamaa, maana tuko spidi zaidi ya 140, kushoto kuna lori, kuna Land Cruiser inakuja zinaongozana mbele yetu, hatuna pa kwenda. Kitu pekee ninachokumbuka nilisema tu Yesu tuokoe basi.